Wanafunzi 21 akiwemo mwalimu wa shule ya msingi De-Paul waliopigwa na radi jana wakiwa darasani katika shule hiyo iliyopo manispaa ya Songea wameruhusiwa kutoka hospitali baada ya afya zao kuimarika, huku mmoja akiendelea kuchunguzwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma. Azam News imezungumza na mwanafunzi aliyebaki hospitalini pamoja na waliofika kumjulia hali akiwemo mganga mkuu ambaye anaeleza jinsi alivyowapokea na hali ya mwanafunzi aliyebaki katika hospitali hiyo.
Ni kweli jana tulipata majeruhi wa radi waliopigwa na radi kutoka shule ya msingi De-Paul, na tuliwapokea wanafunzi 21 na mwalimu mmoja. Kwa jumla yao walikuwa ni 22 ambao walikuwa wamepata maumivu yaliyosababishwa na radi hiyo. Na hawa 22 wote tuliwalaza wodini ili tuweze kuwafuatilia kwa ukaribu zaidi. Na tumeendelea kuwa nao na matibabu, na ilipofika muda wa jioni angalau wengine walikuwa kwa vizuri baada ile uangalizi, tuliwaruhusu wakarudi nyumbani. Kwa hiyo mpaka asubuhi tulipokuwa tunaona leo tarehe 2, tulikuwa tumebakiwa na wagonjwa 10.
Tulikuwa tu wengi darasani mle. Mimi hadi sikuiona, lakini nashangaa tu nilivuka kwenye kiti nikaumia humu, nikaanguka chini afu tukatoka nje wote.